Navyo mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochaka, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwizi wala nondo. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka.
Batobaetile basomele bose, Pilato watotije ni mutulile bendi. Pilato watotije ni mutulile bendi. Basomile bose batobaetile basomile. Ibo batobaetile basomile bose, batobaetile basomile bose. Pilato watotije ni mutulile bendi. Pilato watotije ni mutulile bendi.
Alolechi ashile angeni ombe angeni achile manga yelima yetu yakelo ombe angeni achile manga. Sheta mangwete mangu Bwana Yesu tatuna hanja tulembo obuche Bwana Yesu ba muchunge netu. Byo oajabu chokele yetu Bwana Yesu notolela muchunge netu. Na wacha Bwana Yesu ba muchunge netu. Kangamizi yose lyembe au tumbe welonga ni muchekela mwingine china la Yesu Kristo. Na wacha Bwana Yesu ba muchunge netu lomba kabibi wachelela ombe yetu. Mwingine china la Yesu Kristo mkocho wenikale abacha. Amen.
Amena.
Na siku ya leo nimeshukuru kwa sababu kupata nafasi hii ni neema. Amen, amen. Kwa hiyo sijui vijana wana Biblia kwenye simu. Tutaenda kwenye Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 25 hadi 26. Neno la Mungu linasema, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? 26. Yohana akajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji. Katikati yenu amesimama yeye msiye mjua nyinyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Nakushukuru Baba na Mungu wangu kwa kibali kikuu kama hichi. Ninaomba Roho Mtakatifu kunitawala na kunitumia kwa muda unaokwenda kuhitaji wewe kuongea na watu wako, na hata watakaokwenda kulipokea neno uwatangulie. Naomba nikiamini utatenda na kutawala mkutano mzima, ni kwa Yesu Kristo, amen. Katika usomi huu tunatamani tuchukue neno linalosema madhara ya kuishi na mtu usiyemjua. Madhara ya kuishi na mtu usiyemjua. Watu wengi tupo kwenye ndoa, nichukue mfano. Tunaishi na wake zetu, tunaishi na waume zetu, lakini hatuwafahamu kabisa. Hatuwafahamu kabisa kabisa. Kwa nini niseme hivi?
Nasema ya kwamba mimi namwamini sana mke wangu. Mke wangu mimi namwamini kabisa. Lakini swali ni je, anavyotembea unajua? Kutoka kwake unakujua? Ili ujue mtu unayeishi naye maisha yake ya kiroho ama ya kimwili, mkorofishane kwanza. Hapo ndipo utajua sasa huyu ndiye mke wangu. Utakiona hekima alicho nacho ndani mwake na utayajua madhaifu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini katika ile hali ya upendo, sweetie, baby, sijui nini, sio kumjua. Hivi kama watu mnapendana sana, kuna mtu ambaye anaweza kumuonyesha mwenzie ubaya? Haiwezi ukaonekana. Lakini wacha tusikie mama fulani ameshikwa na fulani. Hapo ndipo utajua baba sasa. Mama tayari ameshafumaniwa, shetani kamwingia, mambo ikatendeka mabaya, lakini sasa mama anajitambua ya kwamba mimi nimemkosea nani? Mume wangu. Anashuka kwenye magoti. Baba fulani, naomba unihurumie. Naomba unisamehe. Kwa kweli nimekosa, shetani amenitumia. Ni nani aliyekuambia ya kwamba mimi huwaga ni Mkristo? Hamjawahi kusikia maneno? Siku gani uliwahi kusikia kwamba mimi ni pastor? Wanasemaga unasikia siku gani mimi ni pastor? Kule kanisani ndio wanasameaga, lakini mimi baba, hivi ambavyo nimeshavifanya ni kibali tosha. Sasa wewe ulivyokuwa ukiishi naye, ulivyomtambua, ulivyomjua, sasa kwa muda tu amekuja kugeuka. Nilikuwa nikiwaza labda naweza nikamkosea huyu mwenzangu, nikisema msamaha atajirudi. Kumbe ndivyo alivyo. Hapo hapo sasa ndipo sasa unamjua. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Hapo hapo mjue sasa ndiyo maisha yake anayokwenda kuyaishi. Hata katika Biblia kuna watu waliokwenda kuishi na watu wengine lakini hawakuwajua. Wa kwanza ni Yohana Mbatizaji ambaye alikwenda kumbatiza nani? Yesu Kristo. Alimbatiza, ameshapewa alama zote ambazo zitajitokeza kwake, lakini hakumtambua Yesu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 33 unasema hivi: wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Na hilo ndilo ombi letu, na ndicho kitakachomfanya yule ndugu Evangeliste Joshua, na yeye atakuwa na nguvu akiona sisi ambao tumekwenda kuwa karibu naye, tunajuana, tuna nia moja, tunatembea kwa njia moja, hamna faraka kwetu, hamna matetano, hamna wa kiburi. Kila mtu amuone mwenzie kama yeye, na amini atafanya makuu. Na Mungu wetu wa mbinguni ambaye ametufanya tuwe jamii, kama kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 32 unasema ya kwamba na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kwamba kitu walicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Nasi tumekuwa shirika. Fondation Huruma ni shirika. Tuendelee kuwa shirika, tuone Mungu ana kusudio gani na Fondation kwetu. Na Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amen. Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Ushirika sio matengano, Waliishi kwa umoja, watumishi wa Bwana. Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Ni ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Kweli tuwe kama vile wa mitume waliishi kwa umoja, watumishi wa Bwana. Kweli tuwe kama vile wa mitume waliishi kwa umoja, watumishi wa Bwana.
Mashaliki kwa.
Nashukuru nangele nonobe ntemu. Asante sana.
Nashukuru ale chanteur obe Omari Étoile du Message Band.
Nakanya umugosi bwa nwale baruani baronse ali chanteur obe.
Tatuna ema tatuna lobwe.
Nashukuru mpokea David Masimango.
Twashukuru mwanga.
Ntino mona shukuru bya basaboni chino ni mubochi bwa Tamasha Juma chantere obe o Étoile du Message Band. Asante sana na Mungu watelechi.
Kane kama tuli na ndugu Tamasha ano, Tamasha unatobola etoveni mbona timwa ene wa osonge ntomo.
Onge monneto a obakana. A obakana. Ta yani ta achu tena ndugu apate lelo ta achu.
Munabola ndugu mwinjilisti obanda na chino sabuni munabola ewe etoveni.
Betu ntine etona mbwela betu kundi yetu Étoile de Message. Twashukuru mwanga sana na Mungu awatelechewe ono wake mwa ewale nao aendelee nose azidi ma moyo wa wasubira wiendeleza kundi.
Asante sana. Mwakole manga tula muchunge karibu lo.
Amina sana.
Ndugu mtumishi angomo mana na imana anu uyenda ino sabuni imana chino sabuni bamwe ele balo olya weto wikyo compose chila cheto nyembo chile na kizani wikelele ukyo ba ondewe manga ili kyo belelela nyembo kabisa nikele ukyo ba ondewe manga omele chino sabuni no mulechi ale na mbiele apate yani alambo pati fula bikama.
Sawa sawa, chino sabuni chola tamani manga sana. Chola mapema.
Sawa sawa.
Twashukuru sana ndugu mtumishi Aleliza wakundi ya enee ilya yabobe bashantere ilya ikyobochibwa Mwangaza wa Waimbaji Band ibechu bano nakanyamanga lunge manga na mwene ombe awelele azidishie obe bya manga lakini yano tatwa enea ole bange betu basato bashaola omunse anabo ambaka babele nse alwala naba bange bawambaka babele bayingelo ziara bali na ziara ibo bose makanisa mamitonde bayingelo ziara sektere ya ataro. Kwa hiyo tabapata bikyanga na ono mbula yalo amanga ngaba ele o ibibi. Twashukuru manga mwene omba ozidishie bya manga.
Sawa sawa, ngoya daeli tumutoche kidogo chino sabuni tuna oona baulecha bano bandugu.
Nabaulecha.
Nabaulecha. Sabuni chino daeli za tena ni bochiocha wao sabato basato.
Basato.
Na kizani chino abae ela.
Wakanya manga.
Amen amen.
Abechangiwe.
Amen.
Longe.
Amen.
Inomena nilimbobochiwa Beatrice nasako ikundi ya enee twakanyamanga na mwenomba welelo miambo yose oyole muamba azidi okabela makala abechangiwe longe.
Amen.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, namshukuru Mungu sana kupata kibali cha kusimama mbele zenu. Kwa majina naitwa Mtoe Yohana, jina maarufu Enoshi. Vile vile mimi ni mwombaji kwenye chumba cha ushirika ambacho kinaongozwa na Abekia Mainda, jina maarufu Baba Juma. Pia kwenye msaada huu naweza nikasema asante, asante sana, nashukuru sana kwa mwinjilisti. Kweli kwa sisi mabachela kidogo umetutoa moyo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mungu akubariki na akupe moyo mzuri wa kuendelea kutusaidia tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nashukuru sana. Kwa jina naitwa Faraja Ramadhani, na mimi vile vile ni mshiriki wa chumba cha ushirika hapo kwenye Tua. Nimeshukuru sana kwa msaada huu. Mungu akubariki sana kwa kazi kubwa unayoifanya. Mungu azidishe ili Mungu azidishe mengine yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Ya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli napenda Kiswahili mpaka bende ndakolonga kidogo. Tunashukuru mtumishi wa Mungu kwa msaada huu ambao umekwenda kutusaidia. Bila kukawia, kwa majina naitwa Andrea Juma, mtumishi katika chumba cha Yordani Mtoa Ombe, jina maarufu. Tunashukuru sana kwa kutusaidia msaada huu wa sabuni. Kwa kweli Mungu azidi kukubariki mahala palipotoka hivi, Mungu azidi kuweka vingine ili kwamba uendelee kutusaidia. Tunashukuru sana tena sana. Na hivyo tupo watumishi wengi kwenye kundi hii yetu, lakini walio wengi wakuja wamezuilika na mambo mbalimbali na shida ambazo zimekwenda kuwapata. Hivyo kama inaweza ikawa heri Tukawabebee na wenyewe kwa sababu wamepatwa na tatizo.
Sawa sawa. Mwana omba angibwe.
Amen.
Angibwe longe.
Amen.
Osa batu banga ndugu mwinjilisti tibyo mamona anana tubole sabu ya batu bale ba osa bandu bali bakembi angana ba ole chachi no saboni yani na ba faraja ya ulumanga shikele no tobola lile.
Ano osa batu basato, osa Patrick, Costa na Samuel.
Sawa sawa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina ni mtumishi Alexi Shauri. Nadhani nimeshajitambulisha tena hapo awali. Nami naendelea kutoa shukrani kubwa kwa mtumishi wa Mungu Joshua Mtumbe kwa kazi kuu anayokwenda kuifanya. Mimi niombe tu Mungu aendelee kukupa nguvu, kibali, ulinzi katika jamaa mzima yako na familia ambayo umekwenda kuzaliwa. Pia ibarikiwe tumbo iliyokwenda kukuzaa, kwa sababu kama wazazi wasingelikwenda kukuzaa, sisi tusingelikwenda kupokea, lakini tumevipata kwa sababu umekwenda kuzalika. Kwa hiyo Mungu akufungulie kila njia utakayoiendea na maono uliyo nayo ikapate kibali machoni pa Mungu wetu, ili nasi tuendelee siku nyingine kubarikiwa kama tulivyokwenda kubarikiwa leo, na kuwa msaada si kwetu tu na kwa watu wengine. Na Bwana tubariki sote. Amen.
Amen. Ahadi asangwa ano, ahadi ashachomonana nove, ahadi asangwa ano na kizani wasangole mbatana osae mweto yose ele ahadi twankabela saboni ahadi onabola ndugu mwinjilisti eto beni.
Sawa, inunge shukuru sana.
Amen.
Ili pate sabuni. Ine kanya sana, Mungu barikiwe sana.
Amen.
Kaka Joshua bechipata sabuni. Wiki eno tolo mkambi. Abe ita osamia chesa to binda topokela sabuni. Ila ulunusu kwa Mungu tofula na busiku bose. Na Mungu usaidie sana ana saka binge binge. Asante sana.
Amen.
Ano bangiwe.
Amen.
Angiwe lobi.
Amen.
Mbatana ninaswakelwa manga obino binaimana hana. Na chino saboni nalo etani ungwembela meshi batana tumilwa iminga. Bino nabe ele wongo wa shetatika. Lakini nalo etani ungwembela ochwe meshi. Ijapo hiyo nivo toshi mwane ole maombi, lakini meshi ochwe olinga wa saboni. Nalo tenda mwene ongo ukwateleche uyu kaka aeke achi ale mutumi na akili ake ala achule obe Mungu ukwatelechewe manga welelewe kabisa misaada yale mututela uno mwana mbangi bo bata.
Amena. Bibyo.
Nani kelela ale Mungu ole mututumi ela bino byose. Mwana mbangi bo manga.
Amen.
Naelele wa.
Sawa, ndongeni kibuchibwa Davero. Kwa kweli kaka Joshua twakanyamanga omolwa oto etela mbakalwa tatushike ngachino uniform tusomango tifula nayi. Lakini twashukuru obyoto wa saboni toshimone longeni bwe bino toshika uniform saboni ya osa bino toswendele ifula fula mpaka tukelele lusuku lwaposho tumuyo ekango na tuya twafula niki tuya twatakata mwakole manga abecha elele mpaka na mzao wa mwisho.
Mwanambe angiwe. Amen. Angiwe longe. Nashukuru manga kaka unomona ani bade ntombe. Unomonine ano bakanya manga bonge manga abetafike totende. Tuipo tenda kaka uniforme mara ya ine. Bange bata bange tabachuna ma uniforme bele jua saboni ila twashukuru. Na shimo nongea ni wa aya yola nyanta teti uniforme. Toche byangine ushete saboni. Na mwanambe.
Mwana mbangibwe.
Amena.
Na hano tole na saboni tito kabela Mwajuma. Ibino? Mwajuma ntambala iyo no na kizani waelewewe. Ta ele motengata ete. Ano twaya Mwajuma no mulwala kibuchibo Mwajuma berito malizie lake china la abele na ibelela. Mwajuma ndwachi ichina. Ole mbiele.
Ale da vero iwo we.
Sango no mbiele toyo lola ete iyo no bino. Vero nikelela ela batu na sato ibibyo. Ano tole na ndugu. Ano tole na olionge maua alwala.
Atuita ake ripoti. Maua beni. Onole mama fondateur waingela chino suku chibele na kizani waelewe walo bomona.
Ndugu na kizani waelewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa, na sisi tulikuwa na hoja kidogo kupeleka kwa mtumishi wa Mungu Mtombe, mwinjilisti, kwamba sisi ni grupu ya waimbaji pia katika kundi la waombaji. Tuna neno moja ambalo tunataka tumwambie mtumishi, neno ambalo linafanana na hili, ni kwamba sisi tunahitaji na sisi tuwe na nini? Tuwe na nguo, tuwe na jezi kama jinsi walivyo wenzetu. Kwa maana hiyo tunahitaji mtumishi ili neno letu lifanyie kazi, ili kwamba na sisi tupate kuelewa kwamba ni kitu gani unachopanga kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sisi hawa na wengine hawapo watatu. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio taarifa hiyo. Na Mungu
Na mimi nipo.
Amen.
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 Wa kwanza wako, wa pili wa kwetu na watatu wa malaika. Asante Mungu, tuko mbele zako na tutazidi kukuabudu katika jina la Yesu.
Amena.
Amena.